Yes, inakuwaje Tanzania, inakuwaje mwana East Africa, wherever you are, this is a Tupo Digital. Another day, another blessing, another power, another energy. Kama kawa, kama dawa, kaka wiz. Tunakutana tena hapa ndani ya Tupo Digital. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe hapo kwenye YouTube, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili kuweza kuwa sehemu ya familia yetu, bofya red button iliyoandikwa subscribe, alafu utakuwa wa kwanza kupata info new updates kila tunapoziweka. So kesi ukabonyeza alama ya kengele, yani kwa kimombo wanasemaga bell button. Utakuwa wa kwanza kupata kila ambacho tunakiweka hapa. Sasa mara baada ya mizunguko ya siku nzima, pilika pilika za hapa na pale kwenye mitikasi nini, kwenye kutafuta doo hiyo dolari, yani kiema ukoto. Sasa ni time ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimetufikia hapa katika chumba cha habari cha Tupo Digital. My name is Nice Sauti na Nasi, and hivi ndo tunavyoendaga kupitia ukurasa wa Instagram wa Bosi le CEO wa TVE EFM, kule ambapo mziki unapongea. Majizo mwenyewe Majei ameposti picha akiwa na Mwaisa Mtumbadi. Majizo yupo kwenye pikipiki fulani hivi libovu kweli yani, alafu na kuna vibanda vibanda kwa nyuma vibovu na yenyewe like ni kama anazungumza na Mwaisa, kuna jambo wanajadili hapa. Mwaisa akasindikiza na caption inasema not Mwaisa. Majei akasindikiza na caption inasema, mkarimu mmoja mwenye busara nyingi aliwahi kusema kuwa omba mafanikio ya haraka kuliko pesa za haraka, na kisha akasema kufanikiwa ni kuwa na mipango sahihi ambayo inaweza kukupa hela ya muda mrefu ambayo haikuumizi, lakini hela ya haraka ni ile unaisaka bila mipango thabiti, na wakati mwingine watu hudiriki kuwa wezi na walaghai ili kupata hela ya haraka. Alafu akapiga hashtag telescope. Mmoja kati ya watu ambao wamekuja kucomment pale ni Musa Kitale, akasema Mwaisa, na Mwaisa Mtumbadi na yeye akaja akacomment akasema the visionary professor, akapiga emoji za kushukuru, emoji za fire. Sasa what is my concern? My concern ni kwamba issue sio Majizo, issue ni kuposti picha akiwa na Mwaisa Mtumbadi. Wengi wanafahamu kwamba juzi kati Majizo alipoteza baadhi ya watangazaji, baadhi ya watendaji kupitia kutoka pale kwenye radio yake na TV, waliweza kumove on kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Sasa hivi akaweza kurecruit baadhi ya watu wakaja kurefill magepu yale pale, kurefill yale mapengo ambayo yalitokea pale katika TVE na EFM. Sasa wengi wanajiuliza huenda kuna chochote, huenda kuna namna hivi kwamba ni wakati sahihi sasa anakwenda kumchukua Mwaisa Mtumbadi kwenda kurefill magepu yaliyoachwa na kina Kitenge au ni vipi? Sasa basi yetu macho na masikio kwa kile ambacho kinataraji, kwa sababu tumeona hii posti bana, kwa sisi wananzengo ambao tumesoma Vietnam hizi ni kama kuna namna hivi, kuna kamshindo hivi. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, yule ambaye aliwaokota watangazaji kutoka EFM, yani aliwachukua akawamia Wasafi FM na Wasafi TV, ameposti na yeye ka kipande cha video ni ndani ya 3 hours zilizopita, kwa kimombo anasemaga hivyo, akasema Jumatano anakuja, alafu akapiga tag Wasafi FM, Wasafi TV. Inaonekana ni kama anapokea simu, alafu imeandikwa another one. Diamond anazungumza kama, yani anazungumza kama Creole. Did you know about Creole? Creole ama pidgin zile za Kiarabu Arabu hivi like anakuja. Sasa tuone yetu macho kwamba kuna kambi mbili sasa hivi kama zinakinzana, upande wa Majei, upande wa Mondi, Wasafi TV, Wasafi FM, TVE, EFM, kule ambapo mziki unapoongea. Moja kati ya watu ambao wamecomment ni Mose Iyobo. Huyu Mose Iyobo tunajua alikuwa ni dansa wa msanii huyu Diamond Platnumz. Maanake ukiacha Diamond kuwa msanii, pia ni mkurugenzi wa kituo hichi hapa cha Wasafi Media. Mose Iyobo anasema kama movie la Aladdin. Aya, official Baba Levo amekuja amecheka sana. MC Garabi, moja kati ya watu ambao wameposti wamecomment huko na nini, alafu Juma Lokole kacheka na yeye. Karima Story kasema Oscar Oscar. Sawa, Simba Morogoro kasema ndio ndio. Wapo ambao wamezungumza vingi sasa, na hii inaonekana ni kama vile Diamond naye anataka kujibu mapigo mara baada ya Majay naye tunakumbuka kwamba hapa alimchukua Masanja Mkandamizaji, kamchukua Vumilia Mwasha, kachukua na mchungaji fulani hivyo, akaweza ku create kipindi Lilian Mwasha of course, asante sana producer wangu, akaweza ku make kipindi ambacho ni cha gospel, kipindi cha masuala ya gospel. Sasa hivi Diamond kama vile naye anataka kujibu mapigo au ni nini anataka kukifanya? Yetu macho na masikio, nice sauti na nasi, ukipenda chenye ambacho nakifanya, ishi na kodi hiyo hapo kwenye Instagram, fanya kubofya blue button inaandikwa follow, nitakufollow back, maisha yakae sawa zaidi. Uwe na siku njema.